Tunapoita Yesu ni mume kwa sababu yeye ni muumba wetu na ni mwokozi wa ulimwengu wote. Mwalimu Ndacha, kerekesha kerekesha, umfundishe huyu mwalimu tafadhali.
Kwanza kitu cha kwanza nimekubali mimi ni mwalimu wa Mazinge. Kwa nini? Sikiliza na kupruvia. Kile ambacho nilichosema atakuja kufanya hicho hicho ndicho amekifanya. Maana nilisema hivi ya kwamba kuna Yesu katika mwili na kuna Yesu katika roho. Yesu katika mwili katairiwa, Yesu katika mwili ameenda kwa harusi, Yesu katika mwili ameongelea hiyo. Hajaongelea Yesu katika roho, wala maandiko niliyotoa hajagusa. Kile ambacho ninaweza nikasema amefanya mzuri, ametoa andiko na Waislamu wote ni mashahidi ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliyetumwa na Mungu. Hiyo amelitoa. Maana ametoa andiko, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe. Ametoa mwenyewe. Na mimi nilikuwa nimetoa andiko na alikuwa anaandika akasahau. Nilitoa 43:81. Yeye akasema 43:87, sijui 80 na ngapi. Amesahau. Akapiga mwamba, nyinyi hamkujua. Maana nyinyi mnagojea tu takibiri, hamfuati mkutano. Sasa naomba unisomee hilo andiko hilo 43:81 Qur'ani. Kwa hivyo amemaliza mjadala. Maana amekubali Yesu ni mwana wa Mungu. Na kama ni mwana wa Mungu, sasa sikiliza. Kwa hivyo wewe kuanzia leo wewe ni kafiri kwa mujibu wa Qur'an.
Inasema, sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angelikuwa na mtoto,
Soma. Ndio. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angelikuwa na mtoto.
ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu,
Kwa nini? Hey, kumbe mtoto wa Mungu anafanyaje?
anaabudiwa
Na Mazinge ametoa andiko, Yesu ni nani?
na Mungu.
Sasa unakosa kumwabudu kwa nini wewe? Unakosa kumwabudu kwa nini wewe? Tena akakuja akasema, na kwa sababu amekubali. Sikilizeni, mimi nimesema hivi, hebu nipe Yohana 1 mstari wa kwanza. Tena nikasema kama anajua Kiarabu apite kwa hiyo aya, kwenye hiyo aya dakika 20 amepoteza na karatasi wake hizi. Ili kwanza tu karatasi wake wanaandika hapa na huyu Anwari na huyu Expasta. Tena ni watatu na hawawezi kusaidiana. Yaani nyinyi mna shida gani? Watu watatu na mnashindwa. Si msaidiane hapo. Sasa soma hiyo 1:1 Yohana.
Inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu,
Inasemaje? Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Hey, nikawa nimejenga hoja, huyu neno ambaye ni Mungu ni nani? Hajasema. Yeye amekuja akasema, oh, alitahiriwa, oh, alienda harusi. Alienda harusi wakati gani? Nisomee mstari wa 14 hapo hapo.
naye neno
Naye neno ambaye ni Mungu atalifanyaje?
alifanyika mwili, alifanyika mwili,
Kumbe Yesu wakati alifanyika mwili, mwili ukafanyaje?
ukaenda harusini, na ukaenda harusini.
Ukatahiriwa, mwili ukaenda harusini. Maneno yote ambayo ameongelea, ameongelea wakati Yesu alifanyika mwili. Sasa ninarudi kwenye hoja, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Kitabu kinaitwa Yohana 17 mstari wa 5. Yeye amesoma, ameshindwa kuvunja hoja.
Inasema
Ukitoa andiko vunja hoja, si kutoa andiko tu hivi kama namba plate za gari. Soma andiko.
na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule.
kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako,
Hey, kumbe Yesu alikuwa na Mungu pamoja naye kabla nini?
ya ulimwengu kuwako.
Nikahoji, wakati Yesu alipokuwa kabla ya ulimwengu alikuwa nabii. Wakati alipokuwa kabla dunia haijaumbwa alikuwa ametahiriwa. Wakati alipokuwa kabla dunia inaumbwa alikuwa ameenda harusi. Nyinyi ni wa wapi? Sasa sisi tunaongelea uungu wa Yesu, nyinyi mnaongelea mwili wa Yesu. Sasa wapi wapi? Kama mnataka mada kuhusu uwanadamu wa Yesu tuweke kesho, lakini leo hatuzungumzii hiyo. Leo tunazungumzia uungu wa Yesu. Nyinyi wa wapi? Na tena mko wengi, tena ndio mnachanganyikiwa kuliko mkuwe sawa. Nisaidie Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 4. Huyu Yesu lazima mtamjua kwa nguvu, tutawanywesha kwa nguvu Yesu mpaka mumjue.
14.
Inasema hivi, Wakorinto wa kwanza 10:4, wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho,
Soma 10 mstari wa 4. Hey, wote. Ili andiko linaongelea wana wa Israeli wakitoka Misri. Sasa wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, hata Mariamu alikuwa amezaliwa? Mariamu alikuwa hajazaliwa. Sasa soma andiko.
kwa maana waliunywa mwamba wa Roho
Kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule.
uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo
Kumbe Yesu kabla hajafanyika mwili alikuwa mwamba wa.
wa Roho.
Sasa kuja utuambie mwamba wa roho ni nabii. Kuja utuambie mwamba wa roho ni mwana wa Adamu. Kuja utuambie mwamba wa roho ni mwana wa Ibrahimu. Atakuja anasoma Mathayo 1:1, anasoma ati Mungu anaweza kuwa na kizazi. Wakati alifanyika mwili ana kizazi, wakati hajafanyika mwili hana kizazi. Na kama anacho njoo toa. Kama wewe kidume. Nikatoa andiko limekushinda kuvunja. Mwalimu wangu, nipe Mathayo 22:41.
Niko
Mimi nimekwambia Mazinge, wacha nikwambie, elimu yako dogo hivi, na kama kuna watu umewahi kuwa shida kwa hoja, hao watu walikuwa hawajui. Wewe una elimu yoyote ya kubabaisha Mkristo? Labda Mkristo badia. Una soma andiko.
22:41.
Ehe.
Na Mafarisayo walipokusanyika,
Mafarisayo walipokusanyika,
Yesu aliwauliza akasema,
Yesu aliwauliza akisema,
mwaonaje katika habari za Kristo?
mnaonaje katika habari za Kristo?
Ni mwana wa nani?
Ni mwana wa nani?
Wakamjibu, ni mwana wa Daudi.
Wakasema ni mwana wa Daudi.
Akawauliza,
Tulia kidogo. Hapo ndio alisoma Mathayo 1:1, Yesu mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Mafarisayo walijibu hivyo. Endelea. Walikuwa wamejibu ni mwana wa Daudi, akawauliza
imekuwaje basi Daudi katika Roho kumuita Bwana
Kumbe Yesu katika roho, Daudi anamuita Yesu.
Bwana?
Yesu katika mwili anaitwa mwana wa.
Daudi
Kumbe Mazinge anajua Yesu katika, hamjui Yesu katika shidwe.
mwili roho.
Na mababaisho yako ina hizo zako. Unajua huyu hata hana maandiko, ni bwebwe tu. Alafu anataka
Mwalimu akasema eti Yesu aliomba
Tena amesema kali kidogo, amesema Mungu wao hafanani na mtu, si ndio?
kabisa.
Nipe Qur'ani 4:84 Noble Qur'ani, na walikuwa nayo hapa.
Inasema
Mmoja wao nilikuwa nimeichukua, nimekumbuka niko na Kiswahili, walikuwa na ya Kiingereza ndio nilikuwa nataka nisome. Mungu wenu anafanana na ninawapa kwenye Qur'ani. Kama nyinyi vidume kweli, mupite kwa hoja zangu. Hamuna hoja. Summun bukumun umuyun. Soma andiko hiyo.
fahum la yarjiun.
Soma hiyo.
Namba ya hadithi katika Sahihi al-Bukhari ni 6227
Ehe. Safi. Hiyo ni hadithi sahihi kabisa, Bukhari. Ehe.
kutoka kwa Abu Huraira,
Kutoka kwa baba wa mapaka.
kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Maliza. Mtume Allah wa Waislamu.
Allah alimuumba Adam kwa mfano wake, kwa mfano wake, kwa mfano wake, katika sura yake, sura yake, katika sura yake, urefu wake dhiraa 60.
Allah wa Waislamu alimuumba Adam. Ati nini? Ati nini? Na yeye amesema katika nini? Endelea chini. Yani urefu wake. Yani ala ana dhiraa 60.
Zama alipomuumba akamwambia,
Inatosha. Mimi nishakupa kwenye hadithi halali, ala anafanana Adam. Sasa nauliza Yesu, wewe Yesu unafanana nani? Na ulikuwa na yeye kutoka lini? Wakolosai 1:15.
inasema
Yaani Mwazige una hoja, wacha nikwambie.
naye
Wewe hata nakuendea na gia namba 2. Kama angekuwa hawa ningeweka gia ingine. Wewe ni mzee bado. Sasa nikuwekee gia namba 1 ya kufanyia nini? Soma andiko hiyo. Naye
ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote,
Hata nani? Kumbe kabla ya vitu vyote kuumbwa, Yesu amefanyaje?
alikuwa amezaliwa.
Alikuwa amezaliwa na Mariamu. Hawa watu wa wapi bana? Hamumjui Yesu. Sasa baba anasemaje kuhusu Yesu mwenyewe? Mimi nakubali Yesu ni mwana wa Mungu na Mungu ni baba yake, hiyo nakubali. Lakini baba yake anamuita Yesu aje? Hapo ndio kuna maneno. Waibrania 1 mstari wa 8.
Waibrania 1:8.
Sasa kujeni mseme Mungu naye amekuja amesema, hey, unajua yule kipofu alimuita nabii. Sasa mimi nakupa Mungu alimuitaje? Wacha kipofu. Mimi nakupa Mungu.
Umesema kipofu. Kipofu alimuita katika mwili. Mungu anamuita Yesu katika roho. Anamuitaje?
Anasema 1:8, lakini kwa habari za Mwana asema,
Sikiliza, msikuje kusema ukuje upite kwa hoja. Mimi namjua huyu Anwar anamchanganya huyu mzee.
kwa habari za Mwana asema,
Baba anasema habari za mwana, anasemaje?
kiti chako cha enzi Mungu,
Kiti chako cha enzi nani?
Mungu
Kumbe mwana wa Mungu ni mwana wa Mungu ni hapo mwanzo kulikuwa naye neno alikuwa naye neno alikuwa naye neno alikuwa nani?
Allah, Allah, neno kwa Mungu Allah, Allah.
Piteni mtuambie huyo Allah, huyo neno alikuwa Allah, alikuwa nani? Piteni ndani. Pea huyo mzee maiki.
Waislamu takbir. Kimya. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Na hili ni kwa Wakristo. Wakati mada inapanda hapa vizuri, imekuingia, haturuhusiwi kupiga makofi. Sema amen, hiyo inatosha. Kwa hivyo tunataka tumpishe mwalimu wa Kiislamu naye aweze kwenda hapo atoe hoja zake kama ana hoja.
Aya, Waislamu takbir. Nimeshangaa sana kwa sababu Ndacha amekubali kweli Yesu kaalikwa harusini, kapiga pilau yake hapo. Ah, asante Ndacha, Mande nakualika pia kwa harusi tukapiga pilau kama Mungu wako. Karibu mwalimu wetu Sheikh Habib kwa dakika zako 10.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapa hatutaki bla bla, mtu achomekea, huyu anamuuliza, yule anajibu Allah. Ndio maana nilikwambia mwenyekiti, huyu hawa anatoa mada, yule anasoma, kwa sababu huyu anamuuliza alafu yule anajibu vitu ambavyo havipo. Huu sio mdahalo, sio mdahalo huu. Nafanya finishing, nafanya finishing. Wasabato, Yesu na Ndacha anayesema kweli nani? Yesu na Ndacha. Leo nataka mfanye Yesu awe muongo. 8:40 Yohana.
Kitabu cha Yohana
Nataka mumfanye Yesu awe muongo, Ndacha awe mkweli.
8:40.
8:40 kaka.
Kitabu cha Yohana.
Yesu, kuna mtu anatangaza wewe Mungu. Hebu tuambie wewe na Ndacha nani mkweli Yesu?
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi
Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi.
mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyo isikia kwa Mungu.
Mimi mtu ambaye iliyo Takbir.
Allahu akbar.
Yesu anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu. Ndacha anasema Yesu ni Mungu. Wangapi wanamwamini Yesu kwamba amesema ni mtu? Sio nyie wa Sabato. Ni mtu. Mwenyekiti amesema ni mtu. Takbiri.
Allahu akbar.
Sasa mwambieni Ndacha aache uongo. Ndiyo maana mimi najua ni mtu, na ndio na mtu wa wanaume anatahiriwa. Mada ilikuwa imekwisha. Hatuwezi kuwa na Mungu mwenye govi hata siku moja, haiwezekani. Huyu jamaa akasemaje? Lazima Yesu aabudiwe. Uongo, uongo, wanafiki wakubwa nyinyi.
Wanafiki
5:17, soma hiyo
15:7 Mathayo.
15:7. Msikilizeni Yesu. Ndacha anasema aabudiwe Yesu. Yesu anajibu, kakusikia sasa hivi anajibu, anasemaje?
Yesu anasema, enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaia kwa habari zenu akisema, watu
Enyi wanafiki, akisema nini? Wanafanyeje?
hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao
Safi safi, nao
waniabudu bure.
Takbir. Ukimwabudu Yesu umekwenda na maji. Yule pale, yule pale, subiri, yule pale wa Sabato, haleluya.
Yesu ndo akasema,
Ukimwabudu Yesu umeabudu bure. Unamwabuduje Yesu?
anataka kuangalia andiko, ndio hii hapa, hii hapa.
Hiyo hapo, mpe, mpe, anafunua, mpe.
Anasema hiyo mpya.
Anasemaje?
Anasema hiyo andiko hajaiona.
Hiyo hana. Akatoa hadithi ya Abu Huraira, anasema Allah amemuumba Adamu kwa mfano wake. Sasa kwani hadithi ya uongo hii? Jamani, mimi nataka kutengeneza maiki kwa mfano wangu. Mimi nimefanana na maiki? Ni Kiswahili tu. Wewe kabila gani huyo?
Mkikuyu ajua Kiswahili.
Mkikuyu. Japani, Mjapani anatengeneza gari kwa mfano wake. Gari ile haifanani na benzi, lakini hajafanana na gari. Hiyo hadithi sahihi. Ni uwe nisiuwe? Na kuulizeni wa Sabato, nikumalizeni leo nisikumalizeni? Waislamu nimalize nisimalize? Waislamu nimalize nisimalize? Yesu hapa Makadara tuko Wakristo na Waislamu tunakujadili wewe ni Mungu. Hebu toa conclusion, maliza hii kesi, fanya dismiss. Yesu anasema naweka dismiss. 20:17 Yohana.
Imeisha kesi.
Dismiss case.
20:17.
Dismiss case.
Yesu mwenyewe anaongea.
Yesu anaongea 17 anasema
20 kitabu cha Yohana anasema hivi,
akafanyaje?
Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Akafanyaje? Mama, kwa sababu safi. Takbir. Yesu anasema mama, nenda ukawaambie ndugu zangu. Jamani, Mungu ana ndugu?
Balai
Mungu ana ndugu? Nenda ukawaambie ndugu zangu, ninapaa kwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu. Hii baba katumia Yesu wapi? Kwa nini? Sisi tunaita Ar-Rahman, mlezi wa kila viumbe. Anasema napaa kwenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu. Ndacha anasema Yesu, wewe ndiye Mungu mwenyewe. Hivi nyinyi wa Sabato mnamfuata huyu?
kwa Mungu wangu.
Nyinyi wa Sabato atakupelekeni motoni huyu. Wewe akatoa, unajua ametoa ipi? Katoa hii hapa, Isaya 54:5, siiachi.
Nisome Isaya 54.
Soma. Katutangazia mwenyewe 54:5. Kaitoa mwenyekiti hiyo.
Kwa sababu
We mwenyekiti, aya yako naifanyia operation. Ehe.
Mungu wako, muumba wako ni mume wako.
Bas, haya nyinyi ambao mmeolewa na Mungu, mkono juu. Umewaona wake wa Mungu, takbir. Sasa sisi ni wanaume, sisi ni wanaume, hatuwezi kuolewa na Mungu, sisi ni viumbe wake. Wewe unachomeka tu hapa haya, wewe unachomeka haya mbele yangu. Jamani, nataka nimalize mimi. Nataka nimalize. Wewe 2:13 Mathayo, nafanya finishing.
Mathayo 2:13 inasema hivi, kitabu cha Mathayo 2:13, na hao walipokwisha kwenda zao,
Inasemaje? 2:13. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama,
tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue
akamwambia na nani na nani?
mtoto Yesu na mama yake.
Tulia. Andiko linasema Yesu kishazaliwa, malaika amekuja anamwambia Yusufu, mchukue Mariamu na mtoto Yesu. Swali, mtoto anazaliwa leo, Yusufu yupo na Mariamu yupo. Aliyewaumba Yusufu na Mariamu nani wakati Mungu ni mtoto? La kwanza, endelea.
Inasema ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa
Wapi? Kwa sababu rudia tena, rudia tena.
maana Herode anataka
Mungu anakimbizwa, anataka kuuawa. Mungu anakimbizwa Misri, anataka kuuawa na kiumbe wake. Inna lillahi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wal mushrikina fi nari jahannam. Hapa huyu anatuambia wewe unamjua Mungu kimwili, si tunamjua kiroho. Kwani Yesu alikufa msalabani na watu si wanakufa, si roho hiyo hiyo? Mungu aliyemuua Yesu kwa imani yako, alafu akasema Mazinge leo amesema Yesu ni mwana wa Mungu. Sijasema mimi. Wewe unasema Yesu ni Mungu, Biblia inasema ni mtoto wa Mungu katumwa. Nataka nikuharibie CV yako, huyo mtandao wako unaerusha. Kwamba warushe, lakini wajue kwamba 2:21 Yesu alitairiwa. Huwezi kumwabudu Mungu aliyotahiriwa. 5, wewe piga ile Waebrania imalizie mwenyewe.
Ibrania 2:9, kitabu cha Waebrania nimeishika, inasema hivi, kitabu cha Waebrania 2:9, nimefika.
Hiyo hiyo 2:9. Soma. Inasemaje? 2:9.
Inasema hivi, inasema hivi,
Bado ngapi? Sekunde 30, dakika moja.
nimepata. Inasema hivi mwalimu, inasema hivi 2:9, inasema ila twamwona yeye aliyefanywa mdogo kuliko malaika, yaani Yesu.
Nani? Nani? Yesu ni mdogo kuliko malaika, anawezaje kuwa Mungu? Salamu alaikum.
Aya, ujumbe umefika. Sidhani kama hiyo Ndacha ataiposti kwa YouTube. Yaani umeharibu kabisa huko, wanamfuata huko hawana amani. Yaani sijui kama Ndacha leo atalala vizuri na kesho arudi. Yaani atashika maiki hapa kwambie shekhe, mimi nasafiri leo. Mimi nawaahidi, yaani mimi namuona tu. Dalili zipo. Ona, yaani huyu sio kuchezea, huyu ni tractor. Anapita kupita. Kwa hivyo naona Wakristo wameingiza baridi, washika tama wote. Wameshika tama wote hapo. Takbir! Karibuni katika Uislamu. Uislamu ni kusema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mnusuru nafsi zenu. Mbona sisi tumeacha tukakuja huku bwana? Naam, sasa upande wa Kiislamu wa Kristo pande zote mambo imekuwa sawa, 10 10 20 20. Ndacha ametangaza mzee hawezi 20, ameenda 30. Tukiongeza ingine 40 anaenda. Wafanya mchezo. Sasa ni wakati wa maswali, na tungependekeza siku mbili, leo na kesho, kama itawezekana, tuwapatie Waislamu wa nje na Wakristo wa nje swali moja moja. Najua kuna watu kule wako na maswali ya kuuliza, lakini tunawazuia. Na mtu anakuuliza swali, kuna faida, watu wakapata faida. Kwa kuwa waliouliza ni Wakristo, walioanza mada ni Wakristo. Kwa hiyo tunaanza sisi Waislamu kuuliza. Nitampatia mwalimu wa Kiislamu, mwalimu wa Kikristo, baada ya hapo Mkristo na Muislamu. Tumalize. Wa nje. Saa hii ni walimu wa Kiislamu na walimu wa Kikristo, swali moja moja. Ya pili itakuwa swali nje, Muislamu na Mkristo waulize swali yao waweze kujibiwa. Kuuliza mbili kujibu tatu. Kwa hiyo swali kuuliza mbili kujibu tano, samahani.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi
Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamani, nauliza swali short and clear. 8:40 Yohana
Kitabu cha Yohana 8:40. Nasoma Yohana 8:40, nasema hivi:
8:40. Swali dogo. Sikilizeni Wakristo swali na Waislamu. Sitaki sijui mtu akija apinde pinde. Nauliza swali dogo tu, ehe.
lakini sasa
Yesu anasema lakini sasa,
mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli, niliyoisikia kwa Mungu.
naam, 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 Swali langu, aya hiyo Yesu kaongopa au kasema kweli?
Bado na dakika moja.
Nimemaliza. Nimesema swali langu ni lepesi. Yesu anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu niliyoambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Swali langu, maneno haya Yesu anasema yeye mtu kaongopa au kasema kweli?
Swali imetumia muda mfupi sana. Asante mwalimu kwa swali nzuri na muda umeutumia vizuri. Sasa kujibu ni 5 1 2. Kujibu ni 5 minutes. Swali ishaulizwa, kwa hivyo ndapatia mwenyekiti wa Kikristo alete mwalimu kwa ajili ya kujibu swali lake.
Asante sana mwenyekiti mwenza. Nashukuru sana Bwana Mazinge. Na mimi hata unapoitwa profesa wa Waislamu sina shaka na wewe, kwa sababu wewe ni profesa wa wajinga. Na ndio sababu hata tunapoweka mada hauelewi. Sasa nataka niite mwalimu akaulize swali.
Haya, kidogo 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 kidogo, mwenyekiti mwenza, kidogo tushikilia maiki ni yako.
Mwalimu akajibu hilo swali. Naam.
Naomba tutumie lugha ambayo ni nzuri kwa walimu. Ndacha tangu tuanze kama mwenyekiti hapa sijamrushia neno ambaye ni ya kejeli au tusi. Unaposema huu ni mwalimu wa wajinga, maana yake unatukana Waislamu wote kwamba hawa ni wajinga. Naomba ombe msamaha kwanza Waislamu.
Samahani, lakini ninachokitoa hapa ni kwamba mimi si mwalimu, lakini ningekuwa mwalimu ningesimama katika hiyo hiyo nene.
Si mwasala mwalimu, mwenyekiti haujaweka sawa.
Sawa, naomba msamaha.
Wewe unafanya mchezo. Nasema hivi, tutumie lugha ambayo ni nzuri kama wenyekiti. Tukianza kurusha maneno sisi walimu wataharibu zaidi. Na tumeanza vizuri, imebaki siku moja tumalize vizuri, ama sivyo na Waislamu sivyo? Kwa hivyo naomba kwa ajili ya Allah kwanza, kabla ya kusema si huku na huku, umeita Waislamu wajinga na umekosea kama binadamu, kwa niaba ya Waislamu na kusamehe, lakini omba msamaha.
Sawa, naomba msameheni kwa msamaha kwa Waislamu, mnisamehe.
Tumekusamehe.
Sasa nataka nimlete mwalimu ili aweze kujibu swali la Mazinge, na naleta mwalimu pasta mdogo ambaye atakaposimama hapa tumempa muda wa dakika 5. Mwalimu Pasta Mridhi, kerekesha ili umjibu Mazinge swali lake.
Asante bwana mwenyekiti. Na kwanza nataka niweze kuwasalimu wale ambao hawajabahatika kwa katika imani ya Kikristo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Na kwa Wakristo wenzangu nataka niwasalimu, Bwana Yesu asifiwe. Ama kweli mimi nashangaa sana ikiwa Waislamu wanaweza kutumia gharama nyingi wakigharamia mtu ambao hana hoja. Msomaji wangu kauliza swali kwa mujibu wa kitabu cha Yohana 8:40, soma.
Niko 8:40 inasema hivi, katika 8:40 kitabu ni cha Yohana.
Soma. Inasemaje? Sawa.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu
ambaye niliwaambia yaliyo kweli,
ambaye niliwaambia yaliyo nini?
yaliyo kweli.
Sasa kipindi hiki ambacho Yesu hanakuwa mtu ni kipindi gani? Maana hapo ndipo hajatuambia. Sasa ni kwamba kipindi hiki ambacho Yesu anakuwa mtu ni kipindi gani? Kitabu cha Yohana 17:5.
17:5.
Soma.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja na wewe
kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe
kwa utukufu ule nilikuwa pamoja nawe.
kabla ya ulimwengu
Kwa hivyo ni kwamba kumbe Yesu halikuwa kabla ulimwengu kufanya nini?
kuwako
Sasa alipokuja hakaja na mwili wa nini?
wa kibinadamu.
Kitabu cha Filipi 2:5.
2:5
Unajua bwana, mimi mnagharamia mtu ambaye hata hana chochote. Soma.
inasema hivi, Wafilipi 2:5 inasema hivi katika 2:5,
Inasemaje? Soma.
iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu
ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu,
ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu, ambaye
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu
na hakuona kule kuwa sawa na Mungu,
kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu.
sawa, bali akajifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna mtumwa. Kwa hivyo ndio Duniani anakuja na mfano wa nani, msomaji?
Wa wanadamu.
Sasa hiyo andiko hata hiyo swali yako hata Mazinge limekufa. Swali la pili, nimemsikia Mazinge akisema ya kwamba yeyote ambaye anayemwabudu Yesu anaenda motoni. Msomaji, kitabu cha Yohana 14:14.
Niko 14:14.
Soma.
Inasema hivi katika 14:14 kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje? 14. Soma.
Haya, niko hapo.
Soma.
Inasema 14:14 kitabu ni cha Yohana.
Soma.
Mkiniomba
Kwa hivyo ni kwamba Yesu anasema kwamba tukimuomba
neno lolote kwa jina langu
neno lolote kwa jina la nani?
la Yesu nitalifanya.
Kwa hivyo ni kwamba tunapoomba kwa jina la Yesu ndiye ametuambia tufanye nini? Tuombe. Jambo la pili, Mazinge akasema kwamba tuliposema kwamba Yesu ni Bwana, Mazinge akasema kwamba kwa hivyo ni kwamba sisi tumeolewa. Msomaji, kitabu cha Qur'ani sura 39 29.
Niko 39.
29.
Inasema hivi 39:29.
Soma.
Inasema hivi 39:29, kitabu ni cha Qur'ani.
Soma.
Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana washirika wanaogombana na wa mtu mwingine aliyehusika na bwana mmoja tu.
Mwenyezi Mungu, twende sawa. Twende.
Je, wako sawa katika hali zao?
Sawa.
Alhamdulillah, lakini wengi wao hawajui.
Lakini wengi wao hawajui.
Basi
Basi
shughulika na bwana wako mmoja tu.
Kwa hivyo hata Mungu, hata Allah kwa Waislamu ni nani, msomaji?
Mwenyezi Mungu, Ni Bwana.
Ni Bwana. Kwa hivyo ni kwamba Waislamu wameolewa na nani? Rudia andiko.
Wanaelewa na Allah.
Kwa hivyo ni kwamba andiko anasema shughulika na Bwana mmoja tu ambao ni nani?
Allah.
Sasa Waislamu, kwa hivyo kwa mujibu wa andiko hiyo Bwana Allah kwao ni nani?
Ni mume.
Sasa Mazinge, usitoa maandiko kama hayo. Unajua wewe nakushangaa sana. Alafu jambo la pili, msomaji, unajua mimi nilimshangaa Mazinge, maana akija hapa nilikuwa nafikiria kwamba atatoa kitu cha maana. Jambo la pili, msomaji, kitabu cha Yohana sura 20 haya 17, soma.
Niko 20:17.
Alitoa andiko ile kwa ujanja. Soma.
Inasema hivi Katika 20:17 kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje? Soma.
Biblia inasema, Yesu akawaambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu na yeye ni Baba yenu.
Biblia inasema Yesu akawaambia, usinishike, kwa maana sawa, ndiyo Sasa andiko Mazinge alipotoa hilo akamnukuu ya kwamba Yesu amekataa kuwa Mungu, lakini kwa sababu anajua jibu liko pale chini aweze akaligusa. Nenda 28 sasa.
28.
Soma.
Inasema hivi, Tomaso akajibu akamwambia,
Inasemaje? Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu.
Bwana wangu na Mungu wangu.
Rudia tena.
Bwana wangu.
Kwa hivyo ni kwamba Yesu ni nani?
Ni Bwana na Mungu.
Sasa Yesu kama si Bwana na si Mungu atakataa.
Haya.
Maliza andiko.
Haya.
Asante, asante.
Haya, dakika zimeisha.
Mungu awabariki sana. Mimi najua mimi nilikuwa nakungojea bwana.
Amen. Sasa nashukuru mwalimu wangu Mridhi, nashukuru kwa sababu umempatia Mazinge cash cash na imeweza kueleweka. Napitisha kipaza sauti kwa mwenyekiti mwenza, na ameenda wapi? Haya, inshallah.
Waislamu takbir! Waislamu takbir! Jambo la kwanza, muhadhara uko na taratibu, hatufuati maoni za watu kutoka nje tafadhali, kwa taratibu ambazo zimewekwa. Kama kuna changes tutaitangaza kupitia meza ya wenyekiti, lakini tusiweke mambo mengine ambayo ya kuwa tukawa tunakoroga mkutano. Itabidi ima Waislamu waondoke bila kuridhika au Wakristo waondoke bila kuridhika kwa kuleta vitu ambazo haziko. Kwa hiyo kama kuna ombi ambayo imetoka ya Mazinge, itabidi Wakristo tukubaliane, alafu hii ombi ifanyiwe kazi. Tuwe na usawa, tusipeleke muhadhara na jazba tafadhali, naomba. Pande wa Kikristo mwalimu wakawa wamejibu swali baada ya kuwa swali imerushwa na Muislamu. Sasa ni Wakristo wanauliza swali, nimpatie mwalimu wa Kikristo ajibu swali.
Anauliza swali.
Ndio mimi nika sawa. Kwa hiyo ni mwalimu wa Kiislamu ajibu swali.
Na swali
Hajaulizwa swali bado. Wajua wewe. Wajua sasa.
Ni Mkristo anauliza swali, alafu swali linajibiwa na mwalimu. Hatuna rebuttal ya 2 minutes.
Mwenyekiti, lazima ukikaa kwenye mkutano, unajua wewe unafanya, unatoka ndio uelewi kinachotendeka hapa. Nisikilize mwenyekiti, wewe uko sawa, lakini mwenyekiti, unachukua swali langu, unachukua na majibu, halafu wewe unauliza swali nilouliza mimi, kwa sababu kaja kujibu kitu ambacho sijauliza. Kwa hiyo nakuomba mwenyekiti, kama kajibu sawa sawa, lakini mimi sikuuliza hivyo. Nimeuliza ile aya Yesu aliposema yeye ni mtu, kasema kweli au kaongopa? Ndio swali nilouliza tu. Sasa yeye kaja kasema maneno mengi pale. Mwenyekiti, usio unaondoka hapa.
Aya, nafikiri imeeleweka na swali imeeleweka, lakini ukisema tuirudie mara ya pili muda itawezekana, muda hatuna. Kwa hivyo katika dakika 5 zetu za Kiislamu itabidi mwalimu wa Kiislamu aiweke sawa, because kuna 5 minutes inshallah. Lakini kuanzia kesho, muadhara kesho tutakuwa na rebuttal ya 2 minutes 2 minutes. Je, umejibiwa haujajibiwa? Because ndio kitu ambaye inaona kitaweza kuingia na hatuwezi kuchange muadhara kwa muda ambaye tuko nao kwa sasa. Kwa hivyo mlete Mkristo.
Asante sana mwenyekiti mwenza Sasaka, maana wewe tukiwa na wewe chairman mkutano unaenda sawa, na hapo nakushukuru sana. Wakati huu nataka nimkaribishe mwalimu wa upande wa Kristo ili uulize swali dakika 2, alafu Muislamu ajibu hilo swali kwa dakika 5 ili tuelewe, je, maswali yanajibiwa ama hayajibiwi. Mimi ninachojua ni kwamba Waislamu ndio huwa wajibu swali, lakini sisi Wakristo tunawapatia cash cash hata wakatae.
Mimi kitu ya kwanza hamtendi haki. Hii nafasi Mazinge ameongea ilikuwa ya dakika ya 8. Kwa hivyo hiyo dakika ameongea moja uniongeze, nauliza dakika 3. Kama nyinyi ambao mnatenda haki. Yeye ameamka kuongea kwa dakika za nani? Wakati yeye alikuwa ameshajibiwa swali yake. Akikaa tu kama hajajibiwa ama hajajibiwa anakaa. Kwa hivyo mimi nauliza na dakika 3. Kwanza nani? Kwanza naomba kwanza nimuongezee kitu kidogo ambacho pengine hajamuelewa mwalimu wangu Muriithi. Yeye ameuliza, Yesu amesema mimi mtu. Kwa hivyo Yesu akisema mimi mtu hawezi kuwa Mungu. 15:3 Kutoka. Wewe Mungu ni mtu?
15.
Kwa hiyo ulikuwa unataka aseme ni kuku? Wewe ulikuwa unasema Yesu aseme mimi kuku. Ulikuwa unataka aseme hivyo? Soma andiko.
Inasema Bwana ni mtu wa vita, Wa vita.
Hey, Bwana kumbe Mungu ni mtu wa nini? Na Yesu anasema ni nani?
Ni mtu.
Sasa amekosea nini wakati Mungu ni mtu wa vita? Wewe. Sasa sikia swali. Mada ya leo tunauliza kuhusu Yesu ni Mungu ama si Mungu. Yohana 1:1 kwa Kiarabu.
1:1.
Kwa Kiarabu.
Katika kitabu cha Biblia.
Yohana 1:1.
Niko hapo.
Alafu akatoa 15:7 ati wale wanaabudu Yesu. Tena akakata. Pale anasema wanaoniabudu bure wakifundisha mafundisho ya wanadamu. Wale wanamwabudu Yesu bure ni wale wanafundisha mafundisho ya wanadamu. Wacha niulize swali, alafu nikuonyeshe unaabudu ara utaingia jikoni. Soma andiko hili.
Inasema Yohana 1:1, fil bad'i kana alkalimatu, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, walkalimatu kana inda Allah, naye neno alikuwa kwa Mungu, wa kana alkalimatu Allah, wa kana alkalimatu Allah,
Hey. Aha. Aha. Safi. Aha. Aha. Ati kumbe neno alikuwa nani?
Allah.
Swali, huyu neno ambaye ni Allah ni nani? Hiyo swali imeeleweka. Sasa niende kwa Allah. Wewe unaabudu Allah jikoni, finali jahannam. Qur'ani 40:60.
40:60.
Hey, wewe Yesu ukimwabudu na unafundisha mafundisho ya wanadamu, unamwabudu bure. Sasa Allah unamwabudu jikoni. Soma hata kama hey,
Inasema hivi katika 40:60 kitabu ni cha Qur'ani.
Safi.
Niko hapa, inasema 40:60 kitabu ni cha Qur'ani, na Mola wenu mlezi anasema niombeni nitakuitikieni.
Hey, Allah ah, aha, hey, hey,
Kwa hakika wale ambao wanaojivuna na kuniabudu mimi wataingia jahannam.
hey, hey.
Kumbe wale wanaabudu Allah wataingia wapi?
Jahannam,
Wale wanaabudu Yesu ndio wataenda mbinguni. Nyinyi mnaabudu Allah finari jahannam khalidina fiha abadan.
khalidina fiha abadan.
Kuja unijibu swali, huyo neno ambaye ni Allah ni nani?
Asante sana Mwalimu Ndacha. Swali umeuliza swali mzuri, limeingia vizuri hiyo katika masikio ya walimu wa Islamu. Kwa hivyo nataka nipatiane kipaza sauti na wewe ukaribishe mwalimu ajibu swali.
Aya, asante. Dakika ni 5. Swali jibiwe na mwalimu wetu Mazinge. Baada ya hapo kuna maswali mawili upande wa Kiislamu na upande wa Kikristo.
Haya, mmeona huyu kaja kumaliza sasa kazi hapo, kaenda kwenye Biblia ya Kiarabu. Kwani unafikiri Waarabu wa Kristo Mungu anamwitaje? Wanamwita Allah. Huyu jamaa vipi huyu? Nataka kujibu, wewe unaongea. Maliza kwanza, nataka unielewe vizuri.
Wakusimamishie muda wako basi.
Simamisha, weka pause hapo. Mimi nakutaka wewe hapo. Umemaliza tayari? Naanza. Ametoa Biblia ya Kiarabu inasema Allah. Anauliza huyo Allah ni nani? Sasa Allah pale sio Yesu. Nimeshakuua. Hakuna katika Biblia mahali Yesu anaitwa Allah. Usichomeke kitu, usichomeke kitu. Mimi nakuua wewe. Mimi nasema huyo Allah wa kwenye Biblia ya Kiarabu ni Allah. Huyo huyo Allah. Soma ya Kiswahili moja moja hiyo mwanzo.
Inasema hivi, kitabu cha Mwanzo 1:1 inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, naye nchi ilikuwa ukiwa.
Inasema nini? Nani? Safi. Basi kwa hiyo mwanzo Mungu ndio aliyeumba. Kwenye Biblia ya Kiarabu inasema Allah. Sasa tunataka kumchomeka Yesu. Yesu amezaliwa miaka 2000 iliyopita. Wewe piga
Kisha inasema walkalimatu inda Allahi,
na neno limetoka kwa Mungu, sio Yesu.
kwa Mungu
Umemwona huyo cha urongo? Unasema mwenyekiti, mwenyekiti, naomba unisimamishie pale, anapiga kelele.
Waislamu takbir! Unajua kawaida ya mtu akifa maji, maji ni mengi, huwa akiona hata kijani kinapelekwa anajaribu kukishika. Kwa hivyo ni kutapa. Naomba Ndacha kuwa makini na naona tuonyeshe heshima. Wakati mwalimu Mazinge ukipanda hapo, hata sioni akizungumza na wenzake, anakuwa yuko makini, anakufuatilia. Lakini wakati mwalimu akipanda hapo, mara uende kule, mara uende huku, au sikizi. Ndio maana akasimamisha muda. Kuwa makini. Ama mnasemaje Waislamu?
Mwenyekiti, nilikuwa naomba unilinde kwa sababu hii ni mada ni nzuri. Amesoma Biblia ya Kiarabu, tafsiri imemshinda. Uongo?
kabisa.
Rudia hiyo tafsiri, rudia.
Hapo mwanzo
Wewe ya Kiarabu.
inasema hivi, fil bad'i kana kalimatu wal kalimatu kana inda Allahi.
Inda Allah. Sasa takbir. Wewe murtadi, kaa chini. Wewe ulioritadi wewe, hata Qur'ani hujui, kaa chini. Mpe kiti huyo. Wewe unakuja kusema uongo hapa wakati walimu wako hapa.
Takbir!
Allahu Akbar. Eti alitaka kusema yule Allah ni Yesu. Eti yule Allah ni Yesu. Jamani, mimi nitoa Yohana 8:40 hapo. Nikasema Yesu anasema mnatafuta kuniua wewe mtu niliyowaambia yaliyotoka kwa Mungu. Yule jamaa akaja, huyu mtoto huyu anasema ni kweli Yesu alikuwa mtu lakini mwanzo alikuwa Mungu. Uongo. 1:17 Yakobo 1:17.
Yakobo, kitabu cha Yakobo
Wewe mwenye kikofia uchwara, wewe acha uongo. 1:17 inasemaje?
inasema hivi, kitabu cha Yakobo
Anasema Yesu alikuwa Mungu akabadilika akawa mtu.
Soma hiyo.
Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga.
Kuliko safi safi kwa baba wa miaka safi.
Kwake
Rudia tena tena.
Mungu hakuna kubadilika badilika,
Subiri, Mungu abadiliki. Leo awe Mungu, kesho awe mtu. Waislamu takbiri.
wala kivuli cha kugeuka geuka.
Wewe wala Mungu ageuki, leo atairiwe, kesho aabudiwe. Uongo. Maliza.
Inaendelea nasema, kwa kupenda kwake mwenyewe,
Subiri, rudia tena. Kwa kupenda kwake mwenyewe
kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe
alifanyeje? Ili limbuko
mbuko la viumbe vyake.
la nini? La viumbe vya takbir.
Allahu akbar.
Mbona wewe hujabadilika ukawa mwanamke? Wewe unafanya mchezo na Mungu wewe?
Anataka Mungu abadilike.
Eti Mungu hawabadilika. Unajua kwa nini anasema hivyo? Unajua kwa sababu gani anasema hivyo? 6:9 Mathayo 6:9.
Sita, umeua. 6:9.
Ulikuwa una hiyo.
Haji kesho huyu.
Wewe ulikuwa una.
Hiyo mpya.
Wewe ulikuwa una.
Inasema hivi,
Na kikofia chake cha Lushoto. Soma hiyo.
basi nyinyi salini hivi:
Yesu anasema nanyi salini hivi.
Baba yetu uliye mbinguni,
Yaani wewe subiri, anawafundisha wana. Jamani, Yesu anasema Mungu angesema nyinyi salini hivi, mimi Yesu ni Mungu. Lakini anasema Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Yafanyeje? Kama nini?
Utupe leo riziki yetu.
Ai.
Salamu alaikum.
Naomba kabla ushuke hapa, tuna muda bado na swali imebaki mawili kwa Wakristo na Waislamu, si walimu, Wakristo wasikizaji.
Naam. Naam. Ndio. Naam.
Kwa hivyo nakupatia dakika 3 ufikishe ujumbe.
Naam.
Baada ya hapo tunaingia kwa swali.
Naam.
Ni saa 12:20, kwa hivyo tuko na muda wa kuuliza swali, lakini muda utapunguzwa kujibu.
Inshallah. Nani na nani anampenda Allah? Mkono juu. Tuteremshe. Waislamu, kesho tunamalizia hapa Jumapili, si ndio eh? Wewe Muhammad, tunamalizia kesho eh?
Ndiyo.
Kesho ndio siku ya kupata maneno ya Allah. Na wewe Ndacha, wewe usitoroke.
Haya, muadhara umeisha, ndio nafunga kamera. Muadhara umeisha, tukutane kesho inshallah.
Kesho tunaanza ni maswali tu mpaka saa 12. Wewe nisikilize mimi hapa. Umekuja na kigari chako kipya.